نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن جاهد جهاده وبعد. أحبائي الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان lillahi asiya. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nayusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa kutekeleza alichotuamrisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale aliyotukataza Mola subhanahu wa ta'ala. Maudhui yetu ya leo katika siku hii ya Ijumaa na hutuba hii ambayo leo tuko ndani ya siku yenye ladha tele, ijtama'na fi hadhihi albuqa almubaraka, bila shaka tumekusanyika kwenye kawanda hili la ardhi hii ya msikiti ambayo imebarikiwa, khairu bikai dunia. Tena sehemu hii ni sehemu bora katika sehemu za dunia kama alivyoeleza Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akasema sehemu ambazo kwamba ni bora katika ulimwengu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, masajiduha, ni misikiti ya Allah. Hiyo ni sehemu bora sana. Na sehemu ambazo kwamba ni mbaya, Mtume akasema katika sehemu hizi za dunia, aswaquha, ni soko zake, yani sehemu za sokoni, sehemu ambazo sie tunapenda kukaa kufanya biashara, na hata kama mtu biashara hana, lakini akakae kwa poteze muda. Hata masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikatazwa juu ya kukaa tu njiani, lakini wakaeka hiwar, debate baina yao na Mtume, Rasulullah, malana bud, tuna shida gani sisi? Hakuna budi, ni makazi yetu, tunapenda tu. Hata leo utapata njiani kumewekwa ni matairi ya gari au ni magogo, watu wanakaa tu kuangalia barabara, watu wapite huku warudi huku. Sasa njiani hapo unaweza ukachuma mema na vile vile ukapata auzar za dhambi nyingi, lakini la kuzingatia ni kwamba msikiti ni moja ya sehemu bora duniani. Kwa leo yule atakayebakia kwenye msikiti huu akasikiliza maneno ya Allah tabaraka wa taala na hadithi sahihi za Mtume, mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, atakuwa amekaa sehemu ambayo mkao huu atatamani angebaki wiki nzima, wiki nzima, kwa sababu ataukuta ule umri wake wote uliopita huko nyuma hautakuwa na mambo mazuri zaidi ya siku hii au vikao hivi. Kwa maudhui hii ya leo tuzungumzie Qur'ani, Qur'ani ambayo ndio imetukusanya hapa. Mwenyezi Mungu atuambia na Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi Jami'an wala tafarraqu, naunganeni, shikamaneni, kujeni pamoja kwenye nini? Kwenye kamba ya Allah, wala hapo kwenye hiyo kamba msifarikiane, msiwe tofauti. Ni ipi kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kamba Mwenyezi Mungu ambayo Mtume anatuambia tushikamane nayo, ama Allah anatuita tushikamane nayo, Al-Qur'anu, ni Qur'an, kwamba sote Waislamu namna itakavyokuwa tofauti ya rangi zetu, tofauti ya lugha zetu, tofauti ya mataifa yetu, tofauti ya miji yetu, lakini tuwe kitu kimoja kwenye nini? Kwenye Qur'an. Wala tafarraqu, wala hapo kwenye kitabu cha Allah musiwe tofauti. Asije ikawa mtu ana kitabu chake kinyume na Qur'an. Kila mmoja aishi maisha yaliyopo ndani ya Qur'ani. Aisha radhiallahu anha, wamekuja sahaba za Mtume anamuuliza Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, tabia ya Mtume ni gani? Huyu mtume wetu tabia yake ilikuwa gani? Alikuwa na maisha aina gani? Aisha aliwaambia, kana khuluquhu alquranu, tabia yake maisha yake mtume wenu ilikuwa ni Qur'ani. Bimaana hapo ndipo anapotoa mafundisho ya ndoa zake, hapo ndipo alipotoa mafundisho ya mazishi yake, hapo ndipo alipotoa mafundisho ya biashara zake. Biashara, rudi kwenye Qur'an. Mazishi, rudi kwenye Qur'an. Harusi, rudi kwenye nini? Qur'an. Kwa sababu ndoa ni ibada kama vile sala, sio ada. Sio inafahamika hiyo? Ndoa ni ibada kama vile fuatwa Qur'ani. Al-Qur'an manba'u tazkiya wa mu'inuha. Qur'ani ndugu zangu ndio chimbuko la utakaso, ndio msingi wa kujitwahirisha. Yaani ukitaka ukutane na Allah na moyo msafi, itazame Qur'ani inakuambia nini juu ya jirani, inakueleza nini juu ya biashara Qur'ani, inakueleza nini juu ya haki za watu Qur'ani. Mambau tazkiya, Qur'ani ndiyo mwanzo wa usafisho. Yaani ukitaka urudi kwa Allah ukiwa msafi, ikamate Qur'ani mikono miwili. Hiyo Qur'ani ndio inatuamrisha tusadakati, wanfiqu mimma razaqnakum, wanfiqu ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum ay almaut. Na enyi Waislamu, toweni kila alichokupeni Allah kabla mauti fanye nini, ikufikieni. Kwa hiyo Muislamu anaonyeshwa kwamba hii sadaka ni amri ndani ya Qur'ani, ni somo. Afike msikitini, taa imeharibika, atoe 50 yake, atoe 100 yake, ichanganywe na ndugu yake Muislamu, inunue nini? Taa. Muislamu amuone ndugu yake Muislamu anasali, hana kanzu nzuri, ama nguo zake zimechakavu chakavu, yeye ana kanzu tatu. Usisubiri kwamba zije na Wakuwaiti ama Wasaudi ama kutoka wapi na wapi. Toa kanzu yako moja, mpatie ndugu yako Muislamu. Kwa hiyo sadaka ni somo ndani ya nini? Ya Qur'ani, sio tu msikitini. Msikitini utakuja utaweka balbu pale, feni imejaa mfanyakazi, utatengeneza fan, token imekatika, utajaza 100 yako pale, utapata aji kwa Allah. Lakini pia kuna kulisha chakula. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwamba kumbe hata kulisha chakula bwana, huna nam, lakini una miogo, una ndizi, jirani yako ana ulezi, hana chakula, unampatia ndizi na yeye anakwenda anachemshia watoto wake. Tuangalie Aisha radhiallahu anha, anakuja mama kwa nyumba ya Mtume na binti zake wawili, anaomba msaada kwenye nyumba ya Mtume. Aisha akichungulia ndani huku anapata tende moja tu, tende sio kilo, sio robo, tembe moja, konde moja ya tende ndio anaikuta ndani.
Sio shamba la miogo, wala sio mikungu ya mindizi, wala sio debe la mahindi, wala sio pojo. Anapata tende moja. Nayo hii Aisha radhiallahu anha anaichukua, anampatia mama huyu na binti zake wawili wadogo. Mama huyu anatoa tende moja ya tende. Hebu leo mpatie Muislamu wa zama hizi, amekuja nyumbani, jamani, kule watoto hali ni mbaya, kutoka asubuhi hatujapata kitu. Mwambie bwana, sina, lakini na hizi ndizi tano hizi. Ndizi ngapi? Tano za kisukari. Au bwana sina, lakini na kanusu kaunga aka. Au sina, lakini na pindi mbili za muogo hizi. Hiyo ni kubwa mno. Nyumba ya Mtume anatolewa tende moja, na mwanamke huyu anaipokea tende moja hii, anaipasua mara mbili. Anaipasua mara ngapi? Mara mbili, kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Tunauona uzito wa sadakati. Mama huyu anampatia binti yake wa kwanza kipande cha tende na mwingine kipande chengine, yeye anabaki bila, na nyumba ya Mtume haina kitu tena. Subhanallah. Mtume anakuja anasimuliwa habari hii, anasema Mtume, man butulia min hadhihi albanat, yule atakayepewa mtihani kwa kupata watoto wa kike, yule atakayepata mtihani kwa kupata watoto wa kike, fa ahsana ilayhinna, kisha akawatazama vizuri, akawalea vizuri watoto wake wa kike hawa, kana lahu sitran minan nar, huyu atakuwa amejiwekea ukuta baina yake na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sualu, turegeshe swali sasa. Kwanza tunapata sadaka inatoka ndani ya nyumba Mtume ni tende moja, tende moja. Kisha tunauona umuhimu wa kumlea vyema mtoto wa kike. Ukishamlea binti yako vizuri kwa maadili ya kidini na akhlaqi ya Kiislamu, Mtume anasema hata tablugha, mpaka binti huyu abalighi. Ushamfundisha dini yake, ana nubdha fulani kwenye Qur'ani yake, anajua maisha ya Kiislamu, alafu ukaja ukamuozesha binti yule bila ya kufanya ufisadi, umejiwekea ukuta baina yako na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tujiulize sisi, binti zetu ni sitara baina yetu na moto, wakati tayari ana watoto watatu nyumbani bila ndoa? Tena mtoto wa kwanza asema huyu ni baba, huyu anakutaja wewe. Kapata msichana akasema huyu mama yake, anataja wewe. Ukikataa anataja shangazi yake. Ukiwa na imani kidogo usinyaze, anamwaza abuye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa binti anayezaliwa kwenye boma lako, mtoto wako au dada yako, ukimlea vizuri malezi ya dini mpaka akaolewa, umejitengenezea ukuta baina yako na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani ndio imetuita kwenye sadaka. Mke wa Mtume ambaye ni mama yetu Aisha, enuka bwaga pale, na usiulize imefanya nini, usiulize kwa nini, kwa sababu ukishaidondosha ile tayari ishaingia mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unauliza nini sasa? Mwenyezi Mungu anasema alam ya'lamu, kwani Waislamu hawana ufahamu wa nini? Anna Allaha yakbalu taubata an ibadihi, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayekubali msamaha tauba za waja wake. Kwa hiyo mtu asikutishie bwana, wewe kama ulimwasi Allah rudi nyuma, mwambie Allah, mimi basi, mimi Allah mbasi, huku nimestop, nimerudi kwako Allah, nimerudi kwako Allah. Nafikiri wale watu wazima kuanzia miaka 40 kwenda juu wanamfahamu vyema mzee wangu, nafikiri mnamfahamu vizuri maisha yake alivyokuwa huku, si ndio? Lakini alivyokuja akasema Allah ni basi. Wale ndugu zetu wadogo pale nyumbani na wajukuu zake, wakati wa safari yake, kwanza ameswali swala fajiri mapema, na ndio siku ameamka mapema zaidi watu wote msikitini. Yule imamu anaambia mzee ameamka hapa saa 10 za usiku, anaamsha bwana, lete funguo nifungue msikiti saa 10 usiku. Yeye ndo aliadhini siku hiyo Ramadhani ya kwanza mwaka 2023, siku ya Alhamis.
Na baada ya salatu fajri pale nje ya msikiti kama hivi kuna maduka yamepangana. Wale majirani wenye maduka wanasema mzee ametusalimia, ameanzia hapo moja mpaka mwisho. Kila mmoja anasema mzee ametupitia huku mpaka tunapata habari ya kifo chake ni saa 2 asubuhi, tunashangaa amekuwa hapa dakika 5 tu. Yaani mtu anakupatia hapa dakika 5, asalamu alaykum, salimiana vizuri, kisha anarudi ndani, unaambiwa mzee ame Na siku ya nyuma yake Jumatano nimetembea na yeye na ndugu yake na ndugu yangu Nurdin huyu, tumetembea na yeye tauni kwa mguu. Mzee tupande pikipiki, akasema hapana, msipande, tuende na mguu. Kutoka Likoni mpaka tukafika feri kwa mguu na mpaka tauni kwa mguu, siku ya Jumatano. Mzee vipi bwana, tupande usafiri? Sema hapana, twendeni kwa mguu bwana, kwani Paremo. Basi mzee twende. Tunafika Baroda pale, nilisimama na ndugu yangu huyu, tunaagana, mimi nabaki na mzee na rafiki yangu. Namuuliza mzee, njia Mangawani ya karibu ni gani? Hili swali nilimuuliza mzee tukiwa Baroda pale tumesimama, nilimuuliza mzee wangu, hivi ukitaka kwenda Mangawani njia karibu ngani? Aliniangalia akakunu kukumanya kwamba na kusahau sahau hivi, kanielekeza njia ngapi? Tatu. Na hiyo njia aliyosema ni ya karibu ndiyo njia gari iliyotumia kumleta, na dereva sikumwambia kwamba mzee alitaja njia hii ndio fupi. Wale wajukuu zake wadogo alimwagiza mmoja maziwa, hebu kaniletee maziwa, sikia kama kisunzi kidogo pale nyumbani. Kabla maziwa afike kwake, mzee alikaa chini, wale watoto wadogo, babu alipokuwa amekaa chini analala hivi, amesema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, alafu ndo akalala chini, hakuamka tena. Wale watoto wadogo, maziwa amekuja, je, kashakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanaotoa shahada kwamba ameyatamka maneno haya ni wale watoto wadogo wale nyumbani, ndio wanasema tumemsikia baba akisema hivi. Baada ya mabadiliko hakubakia kwenye ile hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Muislamu, mwanadamu, kwa hali yoyote atakayokuwa nayo, bado nafasi anayo ya kubadilika na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa ile fursa umeiwahi, kwa sababu uovu zaidi mwanadamu anatazama pale mwisho wake, unamaliza na nini? Kwa hiyo Qur'an akitaka mwanadamu kuwa msafi na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa aikumbatie kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza Mwenyezi Mungu asema laqad manna Allahu ala almu'minina, Mwenyezi Mungu amewapa neema waumini. Sio neema ya mashamba hii, wala sio neema ya majumba hii, hapana. Kuna neema Allah ametupa nzito gani? Idh ba'atha fihim rasulan, pale Mwenyezi Mungu alipochukua dhamana akawaletea mjumbe. Allah amewapa waumini neema ya kwamba wao aliwatumilizia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min anfusihim, tena mtume ambaye anatokamana na wao wanadamu, sio jini, sio mtume wa kijini bwana, mtume wa kibinadamu. Yatlu alaihim ayatihi, mtume ambaye alikuwa akiwasomea aya zake, bimaana aya za Allah. Wayuzakihim, na akiwatakasa watu hao, bimaana akiwafundisha masomo na ibadati mbalimbali ambazo ni sababu ya wao kukutana na Allah akiwa wasafi, kama tulivyotaja fadhila za Suratul Kahfi kidogo, kwamba Suratul Kahfi ukasoma aya 10 kila Ijumaa unapata nuru kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu anakupatia kinga baina yako na Dajjal. Wa maadhalika, pamoja na hizo, kila herufi moja unaandikiwa jema moja mpaka mema 10 ila sab'imia dhaif, mpaka 700 kwa kila herufi. Kwa hiyo aya 10 hizi zina herufi ngapi? Unabeba ajri kiasi gani?
Kwa hiyo neema ya kwanza kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu alituletea mtume anayetufundisha aya za Qur'an. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, mtume ambaye alikuja kuwafundisha kitabu na hekima. Hekima maana yake ni kwamba ni ilmu ya dini, wakaja kufundishwa dini. Sasa ile ilmu ya dini inatakiwa Waislamu wakae waisome, waifahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waifahamu Uislamu wao, waifahamu dini yao vyema, ili wakimwelekea Allah wanamwelekea Allah wakiwa na ufahamu kwamba mimi ninasali, naam, swala hii ili nikaikute kwa Allah lazima iambatane na shuruti hizi. Hii la ilaha illa Allah ambayo ndio Uislamu, ili ubakie Uislamu huu ni lazima ziambatane sharti ngapi? Saba. Ili ubakie kwa Muislamu wewe na mimi, kuna sheria saba uzitimize. Sheria ngapi? Saba. Sheria ya kwanza at-tauhid al-khalis. Sheria ya kwanza ni kuwa na tauhidi safi. Tauhidi hapa ndo kuna mtihani sana jamii zetu. Tauhidi hapo ndo kuna balaa zote hapa. Sijui inafahamika hivi. Hapa ndo kuna serekete hapa. Sijui nitumie lugha gani ambayo itafahamika. Nayo ndiyo sharti ya kwanza ya kutimia kwa la ilaha illa Allah. Kisha zinafuatia zingine. Zikikamilika sharti hizi saba, sasa ule Uislamu kwa yule mwanadamu unahesabu uko sawa. Sasa akiswali anapata thawabu, akifunga anapata thawabu, akisoma Qur'an anapata thawabu, akitoa sadaka anapata thawabu. Lakini kwanza ni lazima sheria hizi saba zipatikane. Fa'adham ma tuzakku bihi nafs alquran alkarim. Kitu cha kwanza kikubwa ambacho kwamba kinasafisha nafsi ni Qur'ani. Hii Qur'ani tukisikiliza kama alivyokuwa masahaba Mtume kwamba anasoma aya 10 kisha anatafuta maana yake ayajue, alafu anazifanyia kazi aya hizo, ndo anakwenda zingine. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi kadri ya shida zilizopo na ugumu wa uchumi, lakini Qur'ani kila mmoja aijue kiasi chake, kila mmoja. Imam akiwa amechelewa ikikimiwa swala, mwingine anaweza akapita akasalisha. Na msiba huu sio hapa peke yake, hata mijini kule imamu akichelewa utasikia spika za nje zinazimwa, unabaki spika za ndani ili wasome Qur'an wanajua wao, sio ile anajua Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana pale kwenye safu zote, pamoja kwamba wako kwenye misikiti ya mijini, mawaidha wanao kila siku, walimu wamejazana, lakini lau imamu atachelewa salatul maghrib au isha au fajr, utapata spika za nje fanya nini? Zazimwa. Waswahili wasome Qur'ani yao, ukaisikia wafa hiyo Qur'ani, ukisikia wafanya nini? Wafenti, sio? Sasa Waislamu wasiwe namna hiyo. Waislamu wawe wapenzi wa Qur'an. Wewe mwenyewe ndio uipende. Ukishaipenda Qur'an, utamwambia ustadhi mfundishe bwana. Kumpatia ustadhi wako shilingi 100 sio makosa, sio dhambi bwana, mfundishe. Una 100 yako bana, chukua kano mazi yano bana. Ama zetu za nini pesa zetu sisi? Ha? Nifundishe bana kitabu cha Allah. Zamani nilifundishwa huko majaka majaka haya, sasa leo tunataka hizi sura tatu hizi kwanza. Ufundishwe sura zako tano sita za kufanya ibada nazo. Kwa sababu siku ya Kiyama utasimamishwa peke yako wewe, utaulizwa peke yako wewe, utaulizwa. Utaulizwa shekhe wangu juu ya dini yako, juu ya Mola wako. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo msingi wa kwanza ambao unasafisha nafsi, inaondoa unafiki, inaondoa chuki, inaondoa wivu. Sio ule wivu ambao tuko nao sisi. Wivu wa kuoneana gere, huyu afungua kiduka basi gura bana. Sasa uguru uko kwa nani? Kwa ndugu yako Muislamu ambaye atatoka msikitini ndio kununua biashara yake.
Ukimnunulia ndo atapata pesa aje akatoka msikitini, au ukuru atakuguru kwa nani? Mwenzako Allah amemjalia na ng'ombe mbili za kulima, wewe ndio uchukue ng'ombe huko kikazi, na ndugu yako yuko hapa na ng'ombe zake mbili, bana ndo nilimire bwana, si ndivyo tu? Ule wivu unaondolewa, lakini unabakia wivu baina yako juu ya mke wako. Sio kila mmoja msalimie kwa mkono tu. Ule wivu baina mtu na mke wake ule ni ibada, ule ni ibada ule. Kwa hiyo Qur'an huwa kitabu tazkia, ni kitabu cha usafisho, ni kitabu ambacho kinasafisha mazingira. Waislamu waishi vizuri, kesi za mipaka ziishe, kwamba bana huku nkwangu huku kwako, huku nkwangu huku, ziishe, watu wasuluhishe kwa uzuri, sababu sisi Waislamu. Kwa hiyo ile isu za mipaka tunasuluhisha kupitia Uislamu wetu bana, kwa sababu sisi tunapendana, haina haja tubishie pahali tu padogo, yule aelewe na huyu aelewe, watu weke sawa. Lakini nafikia pahali mwingine aswali kule mwisho, mwingine huku, au mwingine haji mpaka mwingine atoka msikitini kwa sababu tu ya kichochoro cha mpaka, na atakufa atakiacha kichochoro hiki, atakufa atakiacha. Unajua haki ilipo, mwachie ndugu yako ardhi yake, mwachie ndugu yako. Kwa Qur'ani inakuja inafuta husuma kama hizi, mawimbi ya hasadi kama haya yanafutwa na Uislamu, watu waishi vizuri. Kwa hiyo Qur'an kitabu tazkia. Kama sisi ni Waislamu, basi Uislamu wetu umetufundisha kwa wasafi. Usiwe na hasadi na mwenzako, usiwe na chuki na mwenzako, kwa roho safi tu. Mpende ndugu yako Muislamu, mpende jirani yako. Mtume alayhi salatu wassalam anamwambia sahaba wake, ukishapika mchuzi wako ongeza maji, ukishaongeza maji umpatie jirani yako Myahudi pale, mtilie na yeye kibakuli cha mchuzi bana. Na ni Myahudi huyo, na huyu ni Muislamu. Kwa hiyo hata kama ndugu yako pale ni jirani yako Mkristo, umepika mchuzi mzuri leo na chapati, mtilie yule ni Mkristo, mpelekee. Inafahamika hii? Yule ni Mkristo, mtilie mchuzi na mtilie chapati mbili na yeye. Sio Idi peke yake, hata siku za kawaida bwana, kwamba leo nyumbani kwangu Allah amejalia tumepika pilau na jirani ni Mkristo, mtilie pilau. Ajue Waislamu kwa vyakula matamu bwana. Waislamu wanakula vyakula vizuri, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, anasema kuleni vyakula vitamu vizuri kisha mtende mema. Pilau ya Waislamu shekh, ama mtilie yule akaonje, inaweza kwa sababu ya kupata Uislamu, inaweza kwa sababu Allah, inaweza kwa sababu. Kwa hiyo watu waishi vizuri kwa sababu wao wana kitabu cha Qur'an. Muislamu aishi vizuri watoto wake. Tuache tabia kuapiza watoto wetu bwana. Mzee anamwapiza kijana wake au binti yake, muombee dua. Bali mtoto anaombewa dua hata kama hajapatikana bado tuko kwenye mechi, tuko kwenye hata hiyo, yani unatoka sasa unakwenda kwenye kiwanja kupiga boli, wewe unaomba dua ushinde. Yani Allah mie tendo hili, bismillah, kwa jina la Allah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitani ma razaqtana. Allah tuepushe na shaitani, mimi na mke wangu tuweke na shaitani, na kile utakachotupa pia katika mtoto hapa kiweke na nini na shaitani. Inakuwaje leo ametoka mtoto unamwapiza? Ulitakiwa umuombe dua hata kabla hajapatikana, hata hajapatikana wewe utaanza kupiga dua njema. Leo sisi watoto wanaapizwa kama mchezo mchezo, pizwa kabisa kabisa. Sasa ushamwambia mwana kuangamia, mwana kwenda, mlaniwa, wewe sijui nini, wewe unataka awe nini sasa? Shalaniwa. Kwa anataka mtoto huyu kwa mujibu wa Qur'ani unamwombea dua hata ule ujauzito haujafika ndani ya nini, ya mfuko wa mama bado, kwa sababu mimba ya mwanamume, mimba ya nani? Anabeba mwanamke, lakini mimba ya nani? Ya mwanamume. Inaeleweka hiyo? Sasa kabla ule ujauzito haujautundika pale, unaanza na dua, kwa sababu Qur'ani imetuelekeza hapa, ataibun min adhamb Kama la dhamba la. Ndugu zangu Waislamu, sahaba Mtume Ibn Abbas radhiallahu anhuma anatueleza kwenye maneno yake, dhamina Allahu liman ittabaa alqur'ana. Sahaba Mtume huyu ambaye ni Ibn Abbas, na Mtume alimsifu kwa ilmu. Mtume alimsifia sahaba wake huyu kwa ufahamu wa dini. Sasa sahaba huyu anasema dhamina Allahu, Mwenyezi Mungu amemdhamini kila mmoja, liman ittabaa alqur'ana, kila aliyefuata Qur'an ana dhamana kwa Allah, ana ahadi kwa Allah, kila atakayefuata nini Qur'an, alla yadhilla fi dunya wala yashqa fil akhirah, ya kwamba kila atakayeifuata Qur'ani hatopotea duniani, hatapotea, atakuwa anaishi kwenye nuru, anaishi kwenye maelekezo. Ikifika siku ya kifo chake, watu wanaangalia Uislamu umesema nini. Ikifika siku ya kuozesha binti yake au kijana wake, Uislamu unasema nini juu ya ndoa. Ikifika wakati wa biashara, dini inasema nini juu ya biashara. Kwa Allah yadhilla, hawezi potea yule atakayefanya nini, atakayeishi na kuishi Qur'an. Wala yashqa fil akhirah, wala hatopata tabu siku ya Allah kule akhira, hatopata tabu. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa tayari duniani huku ametengeneza mazingira mazuri. Kwa hiyo kule akhira anakwenda hatua baada ya hatua tu kwa njia nyepesi. Akitoka hapa anaingizwa hapa, akitoka hapa anapitishwa hapa, mwisho anaingia peponi. Allah tujalie tuwe watu wa peponi. Haya ni maneno ya sahaba kwamba atakayeshika Qur'ani hatopotea duniani wala hatopata matatizo wapi? Akhira, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasoma Qur'ani. Ibn Abbas anasema faman ittabaa hudaya fala yadhillu wala yashqa, na ama yule Muislamu ambaye atafata uongofu wetu, uongofu wa Allah ni upi? Ni kitabu chake. Huyu hatopotea duniani wala hatopata mashaka akhira, atakuwa ameshaka vizuri sana. Ahibai alkiram, Qur'ani hili mwanachuoni na Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema Alquranu huwa shifau tamun, Qur'ani hii ni dawa iliyoenea, ni dawa ya magonjwa yote. Tunaposema ni dawa ya magonjwa yote, bimaana adwa alqalbiyya, kwanza magonjwa ya kiroho, inapoza magonjwa ya kiroho, inaondoa ukafiri, inaondoa ushirikina, inaondoa unafiki, inaondoa dhulma, inaondoa uchoyo, kwa sababu uchoyo ni ugonjwa uko ndani ya nini? Ya moyo. Yaani automatic mchoyo tu, yani unaona mwenzako ukimpatia shilingi 2 hapa, afadhali achelewe kula, lakini hawezi kutoa chakula kwa wenzake. Ufike nyumbani kwake chakula iko tayari, inaregeshwa ndani bwana, ika kidogo mzabisa chakula chunu hizo. Kwa hiyo Qur'ani hii inaondoa, inatibu uchoyo. Uchoyo ni maradhi, lakini ukishasoma fadhila za kutoa ule uchoyo ukishapona, wallahi utamwambia mwenzako leo tuende lunch nyumbani, toke Jumaani hapa twende pamoja bado tukapate lunch pamoja. Hii haifanyiki mpaka lini? Ramadhani. Ni Ramadhani pia bahati mbaya. Wakati mwingine usimpate ndugu yako Muislamu amesimama pale, hajui aende nyumbani kwake, hajui apande juu huko wala aende huku. Wengine mara nyingi ni kwa sababu ya dunia imekuwa ndogo kwake, hajakula, ana njaa na nyumbani hakujaliwa. Kuwa mwenye akili ya haraka, mwambie ndugu yako, hebu njoo, una nini mzee? Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume alayhi salatu wassalam. Aba Huraira radhiallahu anhu anaonekana njiani na sahaba Mtume Abubakar, wanasalimiana bwana. Abubakar hamuelewi huyo, anapita nenda zake, anapita Umar hamuelewi huyo, nenda zake, anakuja Sayyidu Anbiya Rasulullah Muhammad, anapita anasalimia, ya Abu Huraira taal, njoo pamoja nami. Kashaelewa Mtume jamaa huyu ana kitu ndani yake. Mimi anafika nyumbani kwake, Mtume auliza ya Aisha, Kuna nini ndani? Anashamwambia mimi niko na glasi nusu ya maziwa tu, nusu glasi ya maziwa. Anamwambia lete hiyo, lete hiyo glasi nusu. Inaletwa glasi nusu ya maziwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha Mtume ya Abu Huraira, nadi ahla sufa, hebu ita wenzako msikitini huko, waite watu wadogo. Kuna masahaba takriban 70 na zaidi wako huko ambao hawana mbele hawana nyuma, kanzu hana, kikoa kifuta juu, kuna kuaucha kishuka cha chini chini, huko juu kuna nguo. Anaambia waite wenzako 70 huko. Abu Huraira anakwenda waita wenzake, roho imemmaka hiyo glasi nusu, anakuwa ni nia yangu. Wewe unaonaje upatiwe miogo mitatu pale, kisha umwambie nenda msikiti kite wenzako na miogo mitatu, au kasima kama mobile hapo kanyaiwa msikitini huko, na hiyo kesho wewe ukiona hata mobile haya mpaka masahaba alikuwepo haya. Naye Mtume ambaye Abu Huraira, nadi ahla sufa, hebu nenda kaite wenzako kwa msikitini bana, na glasi nusu ya nini ya maziwa. Mtume alayhi salam anayaombea dua maziwa haya, kisha Mtume anakuja mwambia Abu Huraira, wapatie wenzako wanywe, wewe ndio umebanwa, afu unaanza na yao wezalia ukakibwagilia mbali ukikebe. Lakini kwa sababu ni sahaba wa Mtume na amepewa amri na Mtume, anaanza wenzake kuwapa mmoja baada ya mwingine, takriban 70, mpaka kila mmoja asema nimeshiba, tosha. Glasi moja nusu ya maziwa. Miujiza ya Mtume hii peke yake, si mwingine. Akaja mtu mwingine akamwambia anaweza ombea wali hapo kuongezeka, muongo. Hii ni miujiza ya Mtume alayhi salatu wassalam. Hakuna dua nyingine yoyote ya kuongeza sema iwe kubwa, hakuna, na hakuna mwenye uwezo huu, na atakayefanya ni mchawi. Sijui mnaelewa. Hii dunia iliyobakia na iliyokuwepo hakuna. Hii ni miujiza ya Mtume alayhi salatu wassalam, kama ile ya Nabii Musa kupaswa bahari kwa fimbo. Leo ukienda bahari upige fimbo yako papo ipasuke, wewe unaanza. Hii ni ya Mtume alayhi, ni ya Musa alayhi salatu wassalam peke yake kuipaswa bahari kwa amri ya Allah. Kwa akija mwingine eti anaweza funga macho hivyo akiamka kwa msambweni huyu, mtazameni vizuri, mtazameni vizuri. Kwa hiyo Abu Huraira anaambiwa wapatie wenzako maziwa, anakunywa wa kwanza, wa pili, mpaka wanamalizika wote, wanatosheka. Kisha Mtume anamwambia ishraba ya Abu Huraira, hebu kunywa na wewe sasa. Abu Huraira anakunywa, sura la tosha, ambaye kunywa tena, tosha, kunywa tena mpaka tosheka. Uzito wa nini? Sadaka. Kwa ndugu zangu katika imani, anasema kwamba hii Qur'ani ni tiba ya moyo, inaondoa nini? Miongoni mwa magonjwa tuliokuwa nayo sisi ni uchoyo. Yaani Muislamu anasali lakini bado ni mchoyo. Qur'ani inafuta uchoyo huo, inafuta uchoyo huo. Muislamu hafai kuwa mchoyo. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, na yule atakayeepuka uchoyo wa roho yake huyo amefaulu. Kwa Muislamu kaa mbali na uchoyo. Una shilingi 100 toa kwa ajili ya Allah shilingi 50. Una chakula mzawadie ndugu yako Muislamu ana njaa, mpe ale, mpe ale. Muislamu usiwe mchoyo bana. Sisi tuna budget mpaka ya maji, maji ya kunywa pia na budget. Tuna budget mpaka maji ya kunywa Sheikh. Budget kweli kweli, yani mtu anakaza mpaka maji ya kunywa. Akiomba maji atu ana kijikombe tu kidogo. Mpe jagi nzima anywe mpaka aseme alhamdulillah bana. Nishatosheka maji. Allah atakuongezea, Allah atakuongezea Sheikh. Allah atakupa badali yake. Hayo maji hakuna mara hii kunkauka, kwa hiyo yake peke yake. Hapana, mpe ndugu yako, mpe mpita njia maji ya kunywa. Allah atafanya wepesi wa maisha yako. Kwa hiyo Qur'ani ni tiba ya nini? Ya moyo, inatibu maradhi ya moyo. Vile vile Qur'ani ni tiba ya kimwili, maradhi ya kimwili sasa, wa adwai dunia wal akhirah, na vile vile ni tiba ya maradhi ya kidunia na akhira. Ukija ugumu wa uchumi, Qur'ani ishakwambia hayo kitambo. Ikija wepesi wa maisha, Qur'ani ishakuelekeza hiyo kitambo. Kwa hiyo unajua namna ya kuishi kwenye furaha, unajua namna ya kuishi kwenye dhiki, unajua zote hizo kupitia nini? Qur'an. Kwamba ikija wakati tuna njaa, tunatakiwa kuwa namna hii. Ikija wakati tumeshiba, tunatakiwa kuwa namna hii. Ikija wakati wa hasira, Inatakiwa Muislamu awe namna hii. Ikija wakati wa furaha vile vile Muislamu atakuwa aishi namna hii kwenye furaha. Hivi ndivyo inatakiwa. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu hii tumalize na maneno ya Iyad, Fudail bin Iyad rahimahullah, anasema innama nazala alquranu liyumala bihi, hii Qur'ani Mwenyezi Mungu aliileta, aliishukisha ili ifanyiwe kazi, sio isomwe na iwekwe tu, ifanyiwe kazi. Bimaana maisha yetu yawe ni maisha nini? Ya Qur'ani, watu waishi kama Qur'ani inavyofundisha, inavyoelekeza. Liyumala bihi fatakhadha an-nasu qira'atuhu amala, watu wakachukulia kule kuisoma Qur'ani ndio kuifanyia kazi. Hapana, ukishaisoma uifanyie nini kazi? Bimaana aya iliyokuambia uswali ufanye nini? Aya iliyosema tufunge tufanye nini? Aya iliyotuhimiza tutoe sadaka tufanye nini? Tutoe sadaka. Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu ameileta kwetu ifanyiwe kazi. Watu wakifanya Qur'ani kule kuisoma ndio kufanya kazi. Mtu akishakaa akisoma hivi basi, msikiti hauna umeme ajali, mwenzake hana nguo za kuvaa ya ajali, jirani analala njaa pale hana wasiwasi, madamu yeye ameshiba na watoto wake. Hapana, Qur'ani imekuja kutufundisha kuishi maisha kamili. Tuifanyie kazi Qur'ani. Ikiwa ni chakula, lisha chakula maskini, mayatima na hata wafungwa wa jela, wa asira, mateka, pia nao Qur'ani wabaki walishe. Tena tukiwalisha hali ya kuwa tuna furaha, ala hubbihi, tuna furaha kuliko kuwalisha ndugu zetu. Umempatia ndugu yako Muislamu chakula, unafurahia ndani ya moyo, sio ushampatia basi utaka kuabudu, kwa sababu sisi toka tukishamsaidia mtu atuabudu, akikuona hata kama uko wapi hajaambiwa kusalimie, lakini akipita shughuli zake, mzee mfadhili mbuzi, mzee binadamu kana shukrani kabisa, baba nakana tuzikana na nzara huyu leo takuna kanza Musa tsendibo. Sio hivyo. Wewe msaidie, akikusalimia itikia, akipita kimya we salimia, si ndivyo? Hivi ndivyo Qur'ani inavyotuelekeza. Wala usifanye kitu cha kheri ukatarajia ulipo shukurani. Hapana, hapana, usisubiria asante kwanza. Ukishaanza kusifiwa unaweza mziba mdomo mzibe. Ukimsaidia mtu aanze kusifia, bwana asante bwana, Mungu akubariki, maisha marefu bwana, Mwenyezi Mungu, mwambie bwana tosha, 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 kwa sababu huenda shukurani hizo na sifa hizo zikakuharibia ibada yako ya kutoa. Na hivi ndivyo masahaba walivyokuwa wakitenda kwa ajili ya Allah, hawatarajii kushukuriwa. Lakini sisi mbona watajua mangawani nzima kwamba kuna bwana fulani huyo juzi wakimeumana, watoto nyumbani wanalia njaa na mipango yote imefeli, yeye ndio ikawa sababu. Sio namna hiyo. Tusibatilishe amali zetu kwa sababu ya kutangaza ama kusubiria shukurani au sifa, bali tufanye tukitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استقيموا للصلاة واعتدلوا، استووا، حادوا بين المناكب والأقدام وسدوا الخلل، استووا.